الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وبعد، إن شاء الله tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Quran, Surat Ar-Rum. Tunafika aya 41. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Tunaendelea kueleza makosa na ufisadi inayofanyika, na Allah akatupa ishara katika aya hii kwamba ziko ufisadi namna kwa namna, tuchukua hadhar kubwa sana. Miongoni mwa ufisadi ni kutupa wazee wawili. Kutupa wazee wawili ni ufisadi mkubwa sana na ni hasara kubwa sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala kajalia aljannatu tahta qadamai al-ummahat, pepo iko chini ya miguu ya wazee wawili. Ukiwatupa wazee wawili, basi unapata hasara kubwa sana bila kujijua wewe mwenyewe. Hata hizo ibada Mwenyezi Mungu hana haja nazo unazozifanya. Kwa hivyo muhimu sana, ibada ni shamil wa kila kitu. Ibada hasa ni mshikamano wa kila kitu. Ukitoa kitu kimoja au katika mshikamano, basi itakuwa kile kitu hakiendi. Kama mfano wa gari, gari utoe gari mpya leo kutoka dukani, ukitoa tairi haiwezi kwenda, tairi moja tu haiwezi kwenda. Wache tairi, toa waya moja tu naipeleka moto kwenye plagi na gari itakuwa haina safari. Na tukafika hadithi ya jana kwamba yule kijana anayemfanyia wema sana mamake na anafuata maamrisho yake na maelekezo yake, kafanikiwa pakubwa sana. Faqala alfata, akasema yule kijana, innaha amaratni, hakika mimi kaniamrisha mama yangu nisimuze huyo ng'ombe zaidi ya dinar 6. Maana ilipofika dinar 6 akaja akamshauri, akamwambia basi nenda kauze kwa dinar 6, lakini ukipata mteja usije ukakata, maana mambo inabadilika. Ni shauri, utaki shauri kwangu, kwa sababu kuna biashara namna nyingi, biashara kuna namna nyingi. Kuna biashara nyingine inachelewa kubadilika thamani, na kuna biashara nyingine mara moja inabadilika bei. Kwa hivyo huyu mama inaonyesha kama ana akili sana. Mmoja, huyu mama ana akili, pili ana haki. Vitu viwili hivi vimekutana, maanake ana haki kwa mwanawe na yeye mwenyewe ana akili kutokana na yule ng'ombe aliyowarithisha yule mzee aliyekufa. Basi ilipofikia kwamba waamuze kwa dinar 6, lakini kwa shurti siwezi kumuuza ili nimshauri. Je, niuze? Faqala almalak, akasema yule malaika anajifananisha kwa binadamu, fa a'taituka 12, nikikupa je 12, na usimshauri maana yake mamako. Faaba alfata, yule kijana akakataa, maana yake hata 12, yes magana 6. Akamwambia lakini sawa, hiyo ziada ulionipa sawa, lakini shurti hii bai'a hii lazima nimshauri tena. Ndio alivyoniambia mamangu, hata kwa ikawa niongeze kiasi gani, lakini lazima nimshauri. Fa aba alfata wa rajaa ila ummihi fa akhbaraha bidhalika, akampa habari haya kwamba wewe usiniambia dinar 6, basi kafikisha 12, unasemaje? Basi pale pale yule mama yule kashtuka. Na zamani tofauti na leo. Zamani wanaweza mambo yao haya yamesha yaenea kila mahala, walikuwa wanasafiria sana mambo yao, mambo ya ndoto wanasafiria sana. Anaweza kuja mtu hivi hivi, kumbe yule ni malaika kajifananisha na binadamu, kila wakati na wakati wake. Au siku nyingine anaweza akamsadif ghafla, akaja mtu mwenye akili sana, ikawa Allah subhanahu wa ta'ala kampeleka kwa mtu yule, ikawa akampa fikra na mawazo zaidi, au walikuwa na hisia kali kuliko yetu sisi, wa kufikiri mbali na kufikiri jambo lingine. Shifahamika. Mfano nikwambieni kitu kimoja. Wajua wakati wa nyuma walikuwa na fahamu kali zaidi kuliko fahamu yetu sisi, walikuwa na dhakira kali sana, kwa sababu hawakuwa na elimu kama elimu tulionayo sasa hivi. Allah subhanahu wa ta'ala anafanya yote kwa mipangilio yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ile ufahamu na ile dhakira ikapungua asilimia kubwa sana. Mwenyezi Mungu atuletea haya mambo ya kompyuta, mambo ya simu, mambo ya nini haya, ili isaidie ile dhakira, ile ufahamu iliyokuwa ni hifdhi iliyopotea. Sasa watu wachache sana wenye hifdhi ni mashekhe hao, ni watu ambayo mmoja mmoja mwenye hifdhi sana, lakini watu wengi wabovu. Unajua zamani wakienda kusoma hachukui kalamu wala hachukui daftari wala hachukui jambo lolote, anakwenda tu anakaa anasikiliza, akishaondoka imesharekodi yote yale. Ana haja kalamu wala ana haja na karatasi wala yako wapi leo? Mtu anatoka huko katika nchi yake anakwenda sehemu mbali kabisa kwenda kutafuta elimu, lakini hachukui jambo lolote, anameza tu, anameza tu. Unamwona mtu anatembea peke yake. Sasa yako wapi yale? Hayapo. Sasa wewe ukimweleza mtu jambo kama hili atakushangaa kutokana na mazingira tulionayo, na halafu unaweza kusema hili jambo si kweli, haimkiniki, hali ya kuwa inamkinika.
Na haya mambo ya hadithi haya ya kwamba mtu kaja malaika ikajifananishe na mtu au mambo nyingine haya mambo ya ndoto, walikuwa na safiria sana ndoto zamani, walikuwa naiweka mstari wa mbele kabisa ndoto, na ilikuwa nasafiria sana. Subhanallah. Mie kisa kimoja iliwahi kutokea katika ukoo wetu hasa. Mimi na mashangazi na maamu. Babangu kaja huku, kaoa huku, katuzaa sisi. Sasa kaamua kurudi kule kwao, lakini kwa ziara, si kwa maisha. Akanichukua mie mdogo, anakusudia kwenda nilelewe kule, nisome kule, ili nichukue ukakamfu wa kule. Na ndio Waarabu sana huwa wanafanya hayo, jambo la ajabu kwao. Basi nahadithiwa na watu ambayo nilikuwa na thika nao, na akiota tu mtu usingizi, basi baada ya kusali tu alfajiri, ndio kuna watu maalum wafasiri wa ndoto, wana elimu wa kufasiri ndoto. Ukimweleza mtu hawezi kuamini kutokana na mazingira tulionayo sasa hivi, mambo mengi yameshapotea potea. Basi ananieleza shangazi yangu, hasa huyo aliyonilea, kaota upande wa mashariki hivi, kaona kitu kwenye bahari na inakuja kama kitu, mimi nimesahau vile alivyokuwa akieleza, lakini nukta tu ya akawa na shaka sana kwa yale mambo aliyaona kwenye bahari inakuja hivi, inamkusudia kama yeye. Manake kwenye bahari akaona vile vitu vinakuja ili mjie yeye, akawa na shaka sana ni kitu gani. Akakimbilia kwenye mfasiri wa ndoto, na maulama wengi kule, kila mmoja na kazi yake. Akienda kwa istishara, yule bwana akamsikiliza vizuri, akaambia, una ndugu Afrika we? Una ndugu yako Afrika Sawahili huko? Akaambia naam. Akaambia basi wiki hii hii atafika mtaraji, wiki hii hii atakuja na vile vitu ulivyoviona, atakuja na mtu mmoja na mtoto mdogo, mtoto wake. Basi kaa tayari, wiki hii insha Allah haipiti ile uta. Haya, sasa mtu ukikaa hivi sasa leo utasema hii ni ilmu lghaib. Anajuaje? Si ilmu lghaib. Ilmu lghaib ni kitu haikuwa, lakini kitu kilichokuwa kimepita si ilmu lghaib. Mbinu Allah subhanahu wa ta'ala anatoa wa unaweza kufahamu kitu ambacho kilichokuwa kimesha Imeshakuwa hii kitu ameshatoka huku, yuko ndani ya safari ya kuja. Hii si ilmu ghaib, kwa sababu kitu kime Akasema kweli katika wiki ile alikuwa anajiandaa sana, anataraji wiki hiyo. Na zamani wakija watu majahazi kule, tofauti na leo, hakuna bandari, hakuna nini, basi kila mmoja na kituo chake. Ikiwa jahazi inatoka huku Sawahili upande wa Afrika, itatia nanga kule mbali kule, na halafu kuna vidau vidogo vidogo vile wakuja ukateremshwa hivi. Basi haikufika wiki, wageni wamefika. Na kule kuna punda, kuna ngamia wa kukodi zamani, hakuna mambo ya magari haya zamani. Unajua huku ndio ilikuja magari zaidi kuliko Oman. Ilichelewa Oman kuja kwa pata maendeleo ya bora huko Unguja, huko magari inakuja kabla ya Oman. Basi wakakodi ngamia, wakachukua vitu vyao vile na nini, alielekezwa nyumba yake ni hapa, wakatua pale, mlango umefungwa, yeye kenda kwa jirani huko mbali. Akatoka mtu mmoja pale, baada ya kuuliza wageni, nyinyi mnatoka wapi, hivi na hivi, wakatua pale nje, wakaweka vitu pale nje. Yule mwenye ngamia wakampa ujira wake, akaondoka. Akaona sisi tumeshafika hapa, lakini ndani tu hawezi kupita. Basi na yule jinsi alivyokuwa ana furaha, wiki furaha aliyonayo ni kubwa katika yale matarajio ya ndugu yake huyu. Miaka mingi sana kaondoka. Na zamani walikuwa wanapendana watu, si kama leo wanapendana. Na hao walilelewa pahali pamoja, ndugu, baba mmoja, mama mmoja, nao wamesoma pamoja, walikuwa wanacheza pamoja, walikuwa wanapigana mara kwa mara, wenyewe kwa wenyewe wanapigana walipokuwa watoto. Yote mimi nilikuwa naelezwa namna ya kupigana. Huyu shangazi yangu na babangu walipokuwa kilelewa, na ilikuwa wanapendana bila kiasi, kila mmoja anampenda mwenzake, hasa kwa ilikuwa. Sasa kuja akapata habari hii kama atakuja vipi? Basi na zamani mawasiliano hakuna kama leo. Basi walipokuja katua pale nje, yote haya naelezwa mimi, nafahamu wazee wanatueleza mambo mengi. Basi alipokuwa kwa jirani kule, akaja Tarish, maanake yule mtoaji habari hiyo, fulana fulana, ndugu yako ashafika. Ile furaha yake huku anataraji una wageni nyumbani kwako, naambiwa kama ni ndugu yako anatoka Sawahili. Habari maanake baada ya kuuliza uliza hivi akapata ile habari, yule mbio anakwenda kuja kumpa habari. Basi maskini alikuwa na pete ya dhahabu, pandikizi la pete, naelezwa haya mimi. Basi akaivua ile pete akaambia, hii nakupa zawadi yako kwa kunipa bishara hii. Hapo na hapo tu, si habari tu, wana Waarabu si ajabu kwao. Ile furaha yake akavua ile pete akampa ya dhahabu ambayo ina thamani sana, si inafahamika. Alipokuja pale wakaonana, wakakaribisha. Maksudio ya neno hili ni kuwa mambo mazingira waliokuwa nayo, waliokuwa wanaishi kivyao, na Allah subhanahu wa ta'ala kawapa uzima zaidi wa mwili kuliko sisi, kawapa dhakira kali zaidi kuliko sisi.
Sisi leo hatuwezi kuishi kwa dhakira yetu, lazima mtu msomi yoyote apate vitu imsaidie, kama ndani ya simu, vitu ndani ya kompyuta na nini. Zamani ilikuwa hakuna mambo haya, inafahamika. Basi huyu malaika huyu kaamka, yule bibi yule mamake yule kijana akaamka, akasema hivi, faqalat, akasema mamake, inna alladhi yatika malak fi surati adami lijaribak, huyu ni malaika kakujia kwa sura binadamu apate kukutia mtihani wewe. Alijuaje? Kwa sababu mazingira ya zamani yale ni mpesi wa kufahamu haya. Sasa hakuna tena haya sasa hivi. Sasa hivi wakati wetu kama hivi sasa huwezi kukutana na mtu akakuelekeza jambo au kuambia jambo. Zamani walikuwa wanaweza kukutana na mtu hivi au mkazungumza na nini, akakuelekeza jambo akafanya nini, humoni mara moja ameshaondoka. Siku nyingine yule jini Muislamu, au siku nyingine si ajabu kuwa ni malaika ajabu. Maanake ndio wakati wao haya. Allah subhanahu wa ta'ala kawasahilishia mambo mengine, na sasa hivi wakati tulionayo sisi Allah katusahilishie mambo mengine. Kwa hivyo haya ahadithi mkisikia msikimbilie kuyakanusha. Ushafahamu? Haya jambo haya haliwezekani. Sasa mathalan sisi ikipita muda yakaharibika mambo tulionayo, Allah subhanahu wa ta'ala akaleta vingine au akarudisha yale yale ya zamani. Kuja kumhadithia mtu ambaye ameshaondoka mambo ya simu, mambo ya kompyuta, mambo ya ndege haya, mambo ya yote haya yameshaondoka. Halafu usoma tarehe, waambie bwana, wajua zamani wazee wetu waliotangulia anakuwa na chombo kama hivi kidogo, basi anafanya mawasiliano na ulimwengu mzima, hataamini vipi? Au ambie bwana, ukiwa na safari ya kwenda Oman, yote imeshaondoka haya, unafahamu, au kwenda China au kwenda wapi na wapi, basi unajiandaa tu pale, halafu ndio kupeleka chombo hii, kuna chombo fulani kinaitwa hivi, unafika kwenye mahala specially hapa, inakuja dude kubwa sana, wanaita ndege hiyo. Halafu bwana wanaingia watu 300 400, raha starehe, inaruka kabisa, unakaa huko juu kama uko katika ardhi, kama hoteli vile, kila kitu unachokitaka unakipata kwa muda tu masaa 5 tu ushafika Oman, inatua pale na watu ukieleza haya atakubali nani? Nani ataamini? Hawezi kuamini mtu hata siku moja haamini, asema ai khurafati tu, uongo, haiwezekani hili swala. Basi haya mambo makubwa kama haya sisi itakuwa haya nyingine iliyowapita kwa. Basi akamwambia, mwanangu, inna hadha alladhi yatika malak, huyu alikuwa anakueleza mambo haya, huyu ni malaika fi surati adami, ni katika sura ya binadamu. Kwa sababu gani akamwambia hivi? Kwa sababu haya mambo si mageni kwao. Fa idha ataka, akikujia tena mara ya pili, kwa sababu wao walikuwa nini, wanashauriana, mtoto na mamake wanakuwa kitu kimoja, wanakuwa kitu kimoja. Urithi wao ni yule ng'ombe aliyoachiwa na yule mzee. Sasa wanashauriana, Wasio kamuuza kwa hasara wakaingia katika umaskini. Maanake kushauriana na mzee ni jambo mna baraka kubwa ndani yake. Leo mtoto akija ambia baba au mama, mia hapa na nyumba yangu nataka kuiuza, nishafanya mipangilio niuze nyumba hii, halafu nende nikanunue pahali pengine. Mathalan, mfano ashaona kuuza nyumba hii mna faida na kununua nyumba hii mna faida. Hii hapa faida ya kuwa ni karibu na wazee mathalan, au karibu na misikiti au nini. Nataka kuuza nyumba yake ile kwa bei kubwa au kwa bei ndogo, huku wa kujaliza au wa kuongeza. Ifahamika? Basi mfano tu mambo kama haya, akafanya ushauri na babake au na mamake, kuna baraka kubwa ndani yake, na si rahisi kula hasara, utapata mafanikio tu. Lakini leo watoto wa kileo hataki hata ushauri na babake au na mamake, anaona nuhsi hasa kushauriana na wazee washapita na wakati, mwenye akili ni yeye, na hataki siri yake ajue mzee wake, ni haramu kabisa. Hajui kama ile ni hasara, haelewi kama ni hasara. Kwa hivyo akamwambia, faidha ataka, akikujia tena mara ya pili huyu mtu, faqul lahu atamuruna an nabia hadhihi albaqara am la. Akikujia tena umpe ushauri huu, utake ushauri kwake. Huyu si binadamu, huyu ni malaika, na huyu bila shaka ana ushauri mzuri sana. Kwa hivyo wewe akikujia mara ya pili, maanake yule anakwenda sokoni, akirudi wanataka kumuuza yule ng'ombe wapate pesa, wapate kufanya mambo mengine. Lakini sasa ng'ombe kama yule kwanza hakuna, sio ng'ombe wa kawaida. Ushafahamu? Yote hii taabu yote hii wanataka faida kubwa. Faqala lahu almalak, alipokwenda akachukua ushauri ya mamake, nende kama ukamuulize, unaonaje, tumuuze huyo ng'ombe au tusimuuze? Huyu si mtu wa kawaida huyu. Tazama ushauri ya nani huyu? Wa mama. Wazee wana faida kubwa sana. Kama nenda kamuulize, mbi, unaonaje wewe, wataka tumuuze au tusimuuze? Faqala lahu almalik, akienda akamtaka ushauri kama vile alivyotumwa na mamake. Faqala lahu almalak, akamwambia yule, hapa kuna almalik na almalak, hadi tujue kuna fatha ya lam na kisra ya lam. Almalik ni mfalme, malak ni malaika. Hapa tujue, tufahamu, tusichanganyikiwe. Idhhab ila ummik wa qul laha, nenda mbio kwa mamako na umwambie hasa, amsiki hadhihi albaqara, asimuuze kabisa huyo, amzuie huyo ng'ombe huyo. Fa inna Musa bin Imran yashtariha, huyu Musa bin Imran huyu atakuja kumnunua kwa bei kubwa sana. Minkum, kutokana kwenu atakuja kumnunua kwa bei kubwa sana huyu, kwa sababu kuna kisa itatokea. Unafahamu? Kwa hivyo mwambie mamako aizuie hii ng'ombe asije kamuuza hata ngapi.
Musa bin Imran atakuja kumnunua kwa bei kubwa sana. Wala tabi'uha illa bimil'i miskiha ay jildiha, musije mkamuuza illa kwa kujaa ile ngozi yake, ile ikichunwa ile ngozi si inabaki ile basi ngozi ile, maanake musije mkamuuza huyu ng'ombe ila kwa kujaa ile ngozi yake ijaa dhahabu. Akichunwa ikabaki ile ngozi, nabaki ile ngozi ile, basi ile ngozi ijaa dhahabu. Wafahamu mchezo wewe? Ng'ombe kama leo uje umchune bakie ngozi, halafu ambie thamani yake ijae ile dhahabu, vipi? Ni kubwa. Dananir ya dhahab. Famsikuha, ng'ombe huyu mumlinde sana, muwe nayo, msije katoa mkauza ovyo ovyo sokoni, dinar 6, dinar 10, dinar hapana. Waqaddara Allah ta'ala ala bani Israil dhabh tilka albaqara bi'ainiha, na ikawa Bani Israili wanamtafuta yule ng'ombe hawakumpata, wamejitia wenyewe kwenye mazonge mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ikawa wao wanamtuma Nabii Musa, ng'ombe aina gani, ana rangi gani, ana aina gani, kama tulivyosoma. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kawatia mazonge kama walivyojitakia mazonge, na inabidi utafute ile ng'ombe kwa thamani kubwa sana. Yote haya yametokea tilka albaqara mukafaatan lilwalad ala birri walidatihi. Yote haya asli ya mambo haya yote mpaka ukapata faida kubwa ni kwa sababu yule mtoto, yule kijana anamfanyia wema sana mamake, na laiti kama hakuwa mwema kwa mamake, basi wasende pata khairi kama hiyo. Fadlan min Allahi wa rahma, ni fadhila kutokana na Mwenyezi Mungu na ni rehma kwa watu wale. Thumma inna Allah ta'ala amara Musa alayhi salam an ya'mura qaumahu bidharbi alqatil, kisha baada ya kumnunua yule ng'ombe kwa thamani kama hiyo, wakamchinja, wakatoa kipande cha nyama, akapigwa yule aliuawa. Maana kunataka ushahidi. Na mambo haya yote ni wale wenye kijiji wale ndio vishindo hiyo, kwa sababu lazima watatoa fidia, unafahamu, na wala hawakubali, asema sisi tunatupiwa tu hii maiti, hakuna anayejua habari hii. Tunakuta maiti na mtu maiti yenyewe si mtu wa kawaida, ni mtu tajiri mkubwa sana. Kwa hiyo kuchukua mfano tu mtu kama tunavyofahamu, ili tukaribishe fahamu yetu sisi. Mwenyezi Mungu asijali kama ndugu yetu Bakhresa mfano wake akafanyiwa kama vile vipi vishindo ha? Mpaka wale maiti wake ikiwa na tupa katika kijiji kingine, vipi watajihisi vipi wale ha? Hofu kubwa. Kwa hivyo lazima wafanye vishindo kama hivi, na kweli kuna fahamu huyo ng'ombe Kanunuliwa kwa bei kubwa, kwa sababu vishindo ya yule mtu mzito yule, si mchezo. Maanake inaambiwa kwa enzi hii hakuna tajiri kama yeye, na hana mtoto, hana mtoto. Basi lazima wafanye vishindo bwana. Lakini Nabii Musa yupo, akienda Nabii Musa walikuwa wanamdharau kutokana na ukafiri walionayo wao bwana Bani Israila, Allahu akbar. Lakini sasa walipomhitajia inabidi wamwendee. Faqulna dhrubuhu bibadhihi, wakampiga yule kwa kipande cha nyama ile pale pale akafufuka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akafufuka akasema aliniua ni fulani, yule yule mtoto wa ami yake ambaye ni mrithi wake na ndiye anategemea rithi ile mali. Halafu akarejea kwenye kifo chake yule bwana, hakupona moja kwa moja, inatakiwa ushahidi tu, na ni muujiza ya Nabii Musa alayhi salam, muujiza mkubwa. Leo kuja kumweleza mtu kisa kama hichi atakubali wapi? Ha? Hawezi akakubali, kwa sababu enzi ya mitume miujiza yao na mambo yao Allah subhanahu wa ta'ala akawapa. Sasa hivi imani yetu ni dhaifu sisi, hawezi wakakubali jambo kama hili, hasa hao mulhidini hawa ambayo walikuwa hakubali kabisa hili swala, lakini sisi tunaamini 100% kwamba jambo hili. Basi walipomjua tu, basi walipomjua kaharamishwa yeye kwanza mirathi kakosa mirathi, kwa sababu ukimuua mrithi wako humrithi. Basi akapona kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, akazungumza waqala qatalani fulan ay ibn ammi, kaniua fulani mtoto wa ami yangu. Thumma saqata maitan fi makanihi, kisha alipotoa ushahidi karejea kwenye kifo chake. Faharama Allahu qatilahu mirath, akaharimishwa ile kumrithi kwake. Kwa hivyo tamaan ayuha alqari alkarim fi hadhihi alqissa tasil ila alhikma, ewe msomaji uzunduke sana na kisa hichi, utapata hikima kubwa sana katika mambo haya. Hikma ambayo raya alati dhukirat min ajliha fi kitabillah, kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala kahitaja kisa hichi katika kitabu chake, naye ni Qur'an, liyastaqirra fi qalbika, ili upate utulivu katika moyo wako, anna birra alwalida sabab saadati alibn fi dunya wal akhirah, kwa sababu kumfanyia wema mzee sawa nikiwa mama au baba ndiyo kuokoa kwako na ndiyo bakhti yako na ndiyo usalama wako duniani na akhera. Wa annaka idha kanat walidatuka ala qaidi alhaya, ikiwa mamako yuko hai bado, tastati' nail hadhihi saada, unaweza kuipata bakhti hiyo bitamamiha kama nalaha Uwais. Wewe unaweza vile vile, Allah subhanahu wa ta'ala, fanya wema tu kumfanyia mzee wako, utaipata, utaokoka, utaipata, utapata hiyo bakhti kama alivyoipata huyo Uwais bin Amir al-Qarni. Nikumbuka kisa chake, nasoma nyuma. Wa annaka idha adha'ta hadhihi alfursa, ukiacha fursa hii ukaipoteza, Adhata hayatak, umepoteza uhai wako wa kidunia, sudan, bure. Wa kunta ya maskin kalbasit kaffaihi ila alma, itakuwa kama mtu mwenye kunyosha mikono yake kwenye maji, liyablugha faa, ipate kuingia mdomoni. Itaweka mkono wako kwenye maji hivi, itakuja ile maji, si lazima uchote. Qul li nafsika ma yadhurruk ya nafsi law ata'ti ummi kama ataa hadha alfata umma, iambie nafsi yako kitu kinachokuletea madhara ya nafsi, laiti kama umemtii mamako kama alivyotii huyu kijana kumtii mamake, wa madha takhsirin, utapata hasara gani? Ukimtii mamako kama alivyomtii huyu kijana utapata hasara gani? Iko hasara utapata? Hasara hupati, utapata faida tu. Idh nafadhta kulla ma ta'muruka bihi, ikawa unatekeleza kila anachokuamrisha mamako. Yapo ikawa wakati mwingine utaona pagumu, lakini hapana. Hadhihi alqissa dhakaraha jamaahiru almufassirin, watu wote wa tafsiri kisa hichi wamekitoa hivi hivi rahimahullah fi tafsir qawli ta'ala inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhidhuna huza qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Wote wanapita katika tafsiri ni hiyo hiyo. Wa kulluha an bani Israil, hii yote inatokana na Bani Israil. Au Bani Israil asili yao bwana watukufu sana, lakini utukufu wao umepoteza. Wamepoteza. Wa adaa amamaka bariqul ghina waraha, itasimama kwako mwangaza wa ghina, anake ya nafasi nzuri, waraha, na raha utapata huko, hiyo utawatii wazee wako. Law anna hadha alfata rakiba ra'sa wa asa umma, kama huyu mwanamume huyu kijana tangu mwanzo, na hadha alfata rakiba, akapanda juu ile ng'ombe, wa asa umma, akamwasi mamake, wajaba albaka farakibaha, akaja yule ng'ombe akampanda, fakana yaqbid alaiha maratan ukhra walau annahu ba'aha bisittati dananir منذ المرة الأولى. Yuyu mtoto au kijana laiti kama hakufata maelekezo ya mamake tangu mwanzo alipokwenda kumchukua yule akampanda, au akafanya jambo lolote ile kinyume, au akamuuza kwa ile dinari 6, akamuuza tu bila idapata neema hii asingepata. Wama yadhuruka ayuha al-akh, itakudhuru nini ewe ndugu, law qadimta ila ummika ba'd ma taksibu min mal, itakudhurisha nini ikiwa baadhi unachokichuma na unachokipata ukampa na mamako ukakaa naye kwa wema, au babako ukakaa naye kwa wema. Wa madha alayka law kunta kulla yawmin bikhidmatihima, utapata madhara gani ikiwa kila siku wewe ukienda kwa hudumia na kwa jua hali ukawajua hali zao.
na kuwatazama kwa hali na mali, itakudhuru, utapata madhara gani? Madhara hupati isipokuwa ile. Lakini wapi watoto wakilewa hatari. Je, ukifanya hivyo watu wakikusema we kwamba huyu anamfanyia mema sana babake au mamake, kuna madhara gani? Maana yake siku nyingine kuna aibu hapa. Hapa kuna sifa mzuri, sifa mbaya na ni aibu ni vile kukhasimiana na wazee wako. Na hatari wallahi, utastaajabu, utakuta mambo wakati mwingine madogo tu, ishara ya laana kupata mtoto, ishara ya laana kwa ile mtoto. Usiende mbali ukahangaika ukatafuta nini. Ukitaka kujua kama huyu kapata laana ya Mwenyezi Mungu, dalili kukumbana na wazee wake. Hata akafanya ibada namna gani, huyu tayari shalaaniwa na Mwenyezi Mungu. Unahangaika bure tu, hata ikiwa uko katika neema gani. Mazali hakuna masikilizano na babako na mamako yako. Siku nyingine yule baba ni mtu mkorofi sana, au yule mama ni mtu mkorofi, wanajitokeza namna hivi, lakini usishindane nao. Baba hata ikiwa na ukorofi gani usishindane naye, mama hata ikiwa na ukorofi gani usishindane naye. Wewe fanya mema tu, kuna mambo itabadilika tu, itakuja itabadilika. Lakini siku nyingine yule baba mwema na ikhlas na wewe, halafu uende ukagombana naye, Allahu akbar, la, shetani yako huyu kashakutawala, na huna jambo lolote utakalolifanya la kheri ikawa Mwenyezi Mungu anakubalia. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala usalama. Time ipo au kama kuna time tutoe kisa kingine, yote hayo ni muhimu. Ni muhimu sana. Ha? Muda umekwisha. Huyu bwana na haraka, sio kwa karibu.
Labda muda maswali.
Kuna swala? Naam, iko swala.
Maswali ya maana sana.
Naam, tafadhali.
Sawa.
Swala ni kama nje ya mada, si nje ya mada, ndio mada hiyo hiyo. Mtu alikatazwa na mama yake, akawa hakuridhia kumuoa mwanamke, kwamba mama hataki, ambie usimuoe huyo mwanamke. Sasa vile akakaa kimya kimya, akamuoa. Halafu baadaye akaona bora ni mtii tu mama tena, akaona kama kakosea, akaona bora nirudi, akamwacha yule mwanamke. Akakaa miaka imepita pengine 5, 6, 7, akarudi tena, akaongea tena na mama yake, pamoja na yale yote alishafanya, na mama aliyajua kwamba alioa na halafu akamwacha na nini. Akarudi tena sasa, akamwambia mama yake anamtaka yule mwanamke amuoe. Vipi hapa shekhe? Na bado pamoja na kumwambia tena mama yake anapata.
Sikiliza mambo ya ndoa, mamako akikwambia usije ukamwoa huyu, tahadhari kuvunja amri yake. Hujui kuna siri gani pale.
Wala usitake mambo ya kushindana. Ukienda ukavunja akavunja mtu amri ya mamake, akienda akamuoa, hujui kuna siri gani. Kwa hivyo lazima lazima umfuate. Shifahamu. Siku nyingine kuna jambo linapita, wewe hujui, ukavunja amri ya, hawezi akataja lile jambo, ni aibu, limepita. Sasa utakuja kushindana naye yule mamako, utaishi naye vipi huyu mke huyu? Mfahamu? Utaishi naye vipi huyu mke? Kwa hivyo lazima ufate amri ya mamako na babako kuhusu habari ya ndoa. Hawa watu wengi sana vijana wa leo wanajifanyia tu bila kutaka ushauri na watu wanasoma, si kwamba wajinga, wanasoma, hawataki kabisa amri ya wazee wao, maanake wanawadharau mwisho wa kuwadharau, wala hufikirie kama mtu huyu kasoma, masha Allah, mcha Mungu ukitazama, lakini yeye na babake hawasikilizani. Wako watu kama hao na anaweza kufanya jambo, unafahamu, ile kushauriana na babake anaona ni nuhsi, hasa kushauriana na baba huyu. Baba huyu kashapitwa na wakati, siwezi kushauriana naye mimi kibiashara kwa sababu ameshamalizika, na siwezi hasa mimi nikakaa na baba nikashauriana naye. Sasa jambo kama hili kusema kweli ni ya hatari sana sana sana. Iliwahi kutokea hili suala, kuna kijana mmoja anataka kuoa binti sehemu, akataka kuoa binti sehemu. Yule anataka kufanya mambo ya uficho, hajui mambo, hajui. Lakini akaja akasikia baba mtu akamwambia, mwanangu, nasikia utaka kwenda pahali fulani, wewe kuna maneno nasikia kwa watu, kweli? Akamwambia kweli baba. Akamwambia mimi nakwambia pale si radhi kwenda kuoa, usiende kabisa, tu kutafutie mke pahali pengine. Lakini yule anasir kwamba hakuna mwanamke duniani kama yule, ushafahamu? Hasikii, haoni tena. Kila wakati anamuita, anambia njoo, nishakwambia usiende kuoa pale, hakufai kabisa kabisa, usiende kuoa. Lakini anakaa na marafiki zake na jamaa wengine, ambia huyu babako bwana huyu, kwa nini akuzuie wewe kuoa pale? Kwa sababu gani akuzuie? Hana haki hiyo, hana uwezo huo, kisheria haimpi kufanya jambo kama hili. Ikapita maneno, lakini yeye hasikii, hasikii kabisa. Basi bwana akaenda kaoa kwa siri, kavunja amri ya babake, akavunja amri ya babake, akaenda akaingia ndani, babake hana habari, na alikuwa mulih pale, taki kabisa ile kaoa. La, akaja akapata habari babake, akamwambia fulani, akamwambia ambaye mimi sije kukataza usiende kuoa pale.
Ambie ndiyo baba, kweli umenikataza, lakini baba huna haki ya kunizuia kuoa pale. Akaambia sina haki. Akaambia huna haki baba. Ashakuwa tena nini nunda, au sio? Shaona. Haikupi sharia baba wewe kunizuia mimi kwenda kuoa pale. Ala, sasa kwa nini mimi hukuniuliza mwanzo kabla ya kwenda kuoa maneno kama haya ili nipate kuambia? Sasa wewe ushaharibu sasa hivi. Sasa inabidi ukamwache tu, hakuna njia nyingine. Akaambia huna haki ya
Niachisha.
huna haki pia kuniatisha. Akaambia nina haki. Leo ukamwache na ushaingia ndani, basi ushaingia ndani, lakini mwisho usije ukaona, usije
Ingia tena.
ende tena. Yule mtoto kaja juu, lakini unajua yule baba ana nabaha kidogo, muntabih, lakini kuna watu wengine wajinga, mwisho hawaelewi, hawafahamu. Ushafahamu vizuri. Yule mamake yule mtoto ambaye ni mkweo huyu, mtoto wa huyu bwana, wapo naishi, wako hai wote, ushafahamu.
Hai.
Sasa akamwambia bwana, ukamwacha, ndiyo usalama na utafuta mke, tukutafutie mke pahali pengine, lakini pale hamna mke. Ikawa anashindana na babake. Yule baba itakawa tena hakuna njia ya akaambiwa, unajua sababu ya kukataza mimi usioe pale, na ulipokuja ukavunja amri yangu, ukienda ukaoa, na mimi ninakulazimisha umwache. Ilitokea bahati mbaya katika ujana wetu, lizini na mamake yule, mimi yule baba
Ndio mwanao.
aambia mwanawe, kweli yule ni mke wa watu, lakini kazini naye si ufahamu, lakini kazini naye. Sasa sawa sawa, ikiwa mtoto yule ni wa kwake au si ya kwake, lakini iliingia mambo ya zinaa, na ndiyo nikakuzuia, na ikiwa hili suala huliamini, basi nataka mimi huyu mke huyu mkweo huyu,
Mamake mtoto.
mamake yule mtoto achukuliwa watu aulizwe hili swala. Naikumbuka vizuri kwa sababu sio mara moja tu. Yule mtoto utafikiri yule mpiga shoti ya umeme, yuko hoye kabisa. Sasa yule mke wa watu, yakapita mambo yaliyopita machafu matupu, ikawa sasa ile habari yakaenea, mke hamna, na yule Alipokuja kusikia yule mume yule mtafarruq moja kwa moja. Ona hii hatari yameshatokea na mengi hayo. Watu katika fikira yako, uchafu uliopo katika asri yetu, katika wakati wetu, watu hawazini na wake za watu, ndio matupu. Sasa mzee wako anapokataza usije ukaoa pale, si radhi, lazima ufate amri, hujui nini. Nafikiri inatosha mfano huu, kisa hichi kinatosha. Kwa hivyo kuna asrari nyingi sana nyingine, na kuna siri nyingi sana, na abidi wa wazee tuo nao karibu. Kuna hadithi nyingi sana ambayo wanasema wataalamu, mfano wanasema wataalamu, yapo ikawa ni ya kutunga, lakini inatuletee faida. Siku moja kunguru alishindana na babake, akaambia, baba, mimi ni kijana, wewe ni mtu mzima, lakini unajua kunguru hazeki, huwezi kumjua kunguru huyu, labda hiyo farki kubwa, kazaliwa karibu, lakini ikishakuwa nako sawa. Na kunguru anaishi miaka nyingi sana kuliko binadamu. Kunguru anaweza kuishi miaka 300. Unafahamu? Basi kashindana na babake, akamwambia, baba, wewe ni mtu mzima, mimi ndiyo kijana, lakini katika safari yetu tukienda mahala, tunakusudia mahala, mbona mimi nachoka zaidi kuliko wewe? Wewe unaweza kwenda ukarudi, mimi nikienda mara moja tu inabidi nipumzike. Kuna siri gani hapo? Akaambia, kwani wewe ukiruka unafanyaje? Akaambia, mimi nikiruka nikinyanyuka juu nachukua usawa tu moja kwa moja mpaka huku, lakini napata shida, siwezi kupumzika. Maana ana uchukulia usawa, ukichukulia usawa lazima
Mbawa.
Akaambia, mwanangu, nakosa, si urukaji huu, lazima utachoka. Akaambia, baba, nifanyaje? Akaambia, ukiruka pima sasa mahala unapokwenda kutua, labda iwe safari ya karibu karibu hivi ni masala nyingine, lakini safari ya mbali lazima upigane na kuruka kwenda maana bado ukali na nguvu, bado hujachoka. Basi pigana uende juu, jitahidi uende juu, ukifika katikati pale basi utapata kuteremka, unashuka tu. Akachukua mafunzo haya yule kunguru mtoto kwa babake, akasema, la, kumbe kuna siri kubwa sana wako mimi nachoka siku zote, sema na hema nachoka, lakini baba ni mtu mzima yeye, lakini hachoki. Kumbe siri yenyewe ni hiyo. Sasa kuna asrari nyingi sana. Yule baba au mama wamekutangulia kuja duniani hapa kweli, waman nu'amruhu nakisu fil khalq, kweli, lakini kuna athara nayo yule, kuna khazain ambayo wewe hujui. Nikikupeni mambo mengi sana, hadithi kati ya vijana, watoto na wazee, hadithi nyingi sana imejitokeza.
Hii peke yake hii inatutosha sisi kuchukua ibra katika Surat al-Baqara hii. Sisi tumeeleza kwa mukhtasar tu, lakini kuna faida kubwa. Ishafahamika vizuri, kuna faida kubwa sana. Inshallah hawa swala ya mwisho. Wa salam.
Mimi sina suala isipokuwa nimekitizama hicho kisa cha Suratul Baqara na maelezo yake uliotupa, laiti kwamba hakikutoka kwenye Qur'ani mimi singekiamini, ningeona kama ni hadithi ya kubuni, kwa sababu moja, kupatikana kwa ule ng'ombe na kuwa na yule ng'ombe wa aina ile na matunzo ya yule ng'ombe na kurudi nyumbani kwa yule ng'ombe na mabishano kati ya mama kwenda kumuuza yule ng'ombe, akamkuta mtu muuze shilingi 10,000, sasa muuze 12. Sasa hapa katikati hapa, lakini baadaye nikajua kwamba hichi kisa chote si cha mama wala mtoto. Hichi kisa Mwenyezi Mungu yaonekana kama kamuumba yule ng'ombe kwa ajili ya kile kisa kitakachokuja kutokea kule mbele, ambapo atakuja kufa yule bwana, atalazimishwa kuleta yule ng'ombe kwa ajili ya kupatikana kwa elimu ile. Ndiko ilikuwa nikifikia mimi, si kwa yule mtoto wala ile kupitia kwa mtoto na mama ni ibra kwamba tunafundishwa sisi, lakini kisa kamili ni kwa wale Mayahudi kumuua yule bwana na yule ng'ombe ameumbwa kwa ajili ya yule bwana. Nafikiri hivyo ndio nikaona hichi kisa laiti ingekuwa hakikutoka kwenye Qur'ani ningeona ningesema labda
Ndio wajia shekhe, kuna imani habari, kuna habari ya imani na kuna maanake, kuna habari ya siri. Siri sisi tunaeleza hapa kwa sababu kuna siri ambayo wewe huwezi kuamini. Kuna siri nyingine ikiwa huna imani hasa kali huwezi kuamini. Wewe unaweza ukaamini watu wawili, mmoja ana bakhti, mmoja hana bakhti. Unaweza kuamini hivyo?
na mimi
Kwa nini ukaamini? Kwani unaiona hii bakhti wewe?
hiyo ni uwezo wake Allah, anafanya anachotaka.
Ha?
Mwenyewe Mungu fanya anachotaka,
Ndio, kila kitu anakifanya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hii bakhti hasa bakhti
basi haionekani.
iko wapi? Hii bakhti katika mwili wako iko bakhti?
Ndio
Unajua bakhti, unaweza ukafanya kitu tu hapa, kitu kidogo tu ya biashara, ukanyanyuka haraka. Lakini kuna watu wengine wakifanya kama hiyo, kama ulivyofanya wewe, anazidi kupata hasara. Kwani haitokei hiyo?
sana
Hii ni kitu gani? Ni nini hiyo tu? Usiende mbali huko, hiyo tu ni kitu gani hiyo?
hiyo, kama niseme ndio unasema labda Mwenyezi Mungu mwenyewe kutaka kunyanyua.
Basi wewe uchukulie mfano huyo na ile kisa chote hii, Allah subhanahu wa ta'ala kaeka siri ndani ya birri alwalidain, siri ya bakhti na mafanikio ndani ya kuwafanyia wema wazee wawili. Kama ilivyokuwa wewe sababu ya bakhti ulionayo kufanya kitu hivi ukawa unapata mafanikio, huyu hapati mafanikio. Ile bakhti ile ni siri kubwa sana na ina sababu.
Wewe sababu ya kupata bakhti, ukifanya kile kitu kinakuwa, lazima patakuwa na sababu. Kuna kitu kizuri umekifanya wewe hujui, na Allah kakunyanyua, na huyu mwenzako kuna kosa kalifanya na Allah sijui ushafahamu. Kuna mambo nyingine Mwenyezi Mungu sisi katupa uwezo, na kuna mambo nyingine hakutupa uwezo. Katupa uwezo wa kufanya harakati hizi za kazi, lakini hatuna uwezo wa kujipatia bakhti. Bakhti kaidhibiti mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukitaka bakhti sasa utaitafuta kwa jambo ambalo haliingia akilini. Ukiwa unajiona huna bakhti, wewe hufanikiwi, una mzee wako bila shaka kuna unamkasir. Kwa hivyo rejea kwa kumfanyia mema yule mzee wako.
Kama amekufa.
Ikiwa nakufa muombe dua, ikiwa yupo mfanyia harakati pamoja na dua, kwa sababu ikiwa katika uhai mzee wako ana haki mbili, haki moja kumtumikia na kumfanyia wema, na haki ya pili kumwombea dua. Sasa ikiwa kafa, haki moja inaondoka, lakini haiondoki pia, ushafahamu, inaondoka tu kidhahir, lakini kisiri haijaondoka,
Inaendelea.
inaendelea. Ama dua haiondoki katika uhai na kufa kwao. Hii itakayoondoka kisiri, wewe hupati tena kuwatumikia, lakini watolee sadaka, mtumikie khalo wako, kwa sababu mama wako sio ashaondoka, mfanye wema yule khalo wako, au niaba wa mamako, bakhti utaipata Sheikh.
Swali
Sasa hii visa vyote hivi, kisa kinacho kweli, watu wengine waliokuwa imani yao ni dhaifu hawezi akakubali hii kitu, lakini hii kitu kipo Sheikh.
hiyo inakubalika kwamba kipo, lakini sasa
Kama tuseme mfano hivi sasa, wewe jinsi ulivyo ulipokuwa kijana mtoto, unaamini vipi katika mwili wako?
uko fiti, uko fiti.
Ha? Ukiwa mtoto, si inaendelea kuwa?
Anaamini nini?
Ha? Inaendelea kuwa. Je, imani hiyo unayo kweli wewe kama unakuwa?
Imani ipo kwamba nakuwa najiona
Ha? Unajiona vipi?
nakuwa nilikuwa hivi hivi, sasa niko hivi.
Sasa ukiwa mtu mzima unarejea sasa, unaamini kama unarejea?
Ana shaka.
Sina shaka kwa sababu najiona tu naanza kunywea.
Anabakia.
Unaamini kwamba wewe unakuwa, lakini ukishakuwa mtu mzima huamini kama wewe unarudi.
Kwa mwenye akija najua kwamba narejea.
Waman nu'ammirhu nunakisu fil khalq, tukimpa mtu umri mrefu, ikifika kiwango tu ya umri unaanza kurejea tena. Sasa yote haya ikiwa huna imani madhubuti ya maneno aliyesema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, ikiwa huna imani madhubuti unaweza ukapotea, kwa sababu kila kitu khalaqna zawjain, kila kitu una jike na dume.
Sasa wewe katika kuwa kwako, ile ukuaji wako, lazima vitu viwili viwepo, na vile kurejea kwako lazima vitu viwili viwepo. Hata hii umeme naona hii umeme tulionayo, kuna jike na dume, au huamini wewe?
Ndio.
Najua sana.
Ha?
Najua hivi.
Sasa kufanya kazi kwake lazima ishirikiane.
Zote mbili.
Ukitoa moja haifanyi kazi. Ushafahamu? Na hizi habari zinazotoka hizi, lazima shekhi huwe na imani kali mno, na ikiwa huna imani huwezi kuamini kitu. Hata Mwenyezi Mungu astaghfirullah, huwezi kuamini kama yupo.
Lakini Mwenyezi Mungu ametupa akili ya kufanya basi. Hivi tukimtizama yule ng'ombe, kulikuwa na ulazima kumpata ng'ombe wa aina ile kwa ajili ya ile.
Yote ni mambo, inakwambiaje, yote mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mipangilio yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Asante. Shukrani.
Wewe tazama kitu kimoja tu, mipangilio. Ukigonjwa, ukipata matatizo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakwambia toa sadaka. Wapi sadaka na wapi ugonjwa? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakwambia toa sadaka, dawa. Aliju mardhakum bisadaqat, jitibini ugonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Wapi sadaka na wapi ugonjwa?
Mbalimbali.
Ha?
Mbalimbali.
Sasa wewe ikiwa huna imani huwezi kuamini hiyo.
Tutoe sadaka.
Ha? Huwezi kuamini kabisa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala usalama. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.